Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 12. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Hii. Tulipoishia sehemu ya 11, tuliishia baada ya kuwa kijana wetu Madu kashakwapua simu huko mtaani. Kaulizia bei, kaifahamu kwamba ni 150,000. Akawa ameelekea kwa rafiki yake ambaye anataka kumuuzia ile simu, na akataka kumuuzia kwa shilingi 20,000, lakini rafiki yake akang'ang'ania kwamba apewe simu ile kwa shilingi 10,000 tu, simu ile ya 150,000. Katika sehemu ya 12 tunaendelea hivi. Andinga, ina maana hata huoni kitu kilivyo kikali hiki? Kiukweli kwa 10 sifanyi. Yaani dudu la 150,000 uchukue kwa 10? Ah, basi kama hutaki acha. Ila kumbuka mimi nakulindaga kishikaji ujue. Sawa dudu la bei ndefu. Ila kama kikitokea cha kutokea hapo utadhani mimi sitakuwa kwanza kukamata au ni? Si mimi ndo mnunuzi? Kwa hiyo ndinga langu, kumbe nimeweka maisha yangu yaani kwa ajili ya 10,000 tu mshikaji. Wewe fani. Sasa pigo gani unaniletea? Kama hutaki pesa sio unaanza majungu. Mbona hata mimi naweka maisha yangu hatarini kununua kitu ambacho ni cha wizi? Wakija ulioaibia na kunikamata. Hebu tembea, tafuta washikaji wengine ndinga. Hata hivyo wawili wale kuzungumza mazungumzo yaliyojaa lugha za kihuni, walifikia mwafaka baada ya Madu kuikubali pesa ile, kwani alikuwa na njaa sana. Hata alipopatiwa ile pesa akaelekea kwenye moja kati ya magenge yaliyo karibu naye. Hapo akaingia na kuagiza chakula alichokuwa akihitaji. Baada ya hapo alikula na kuanza kuelekea sehemu ambayo huutafuta usingizi wake, kwani usiku ulikuwa umeshafika muda. Alitembea hadi kwenye moja ya nyumba isiyopendeza, nyumba ambayo ukiitazama kwa nje basi una uwezo wa kuviona vilivyohifadhi ndani bila wasiwasi wa aina yoyote. Aliingia na kutandika sandals, kisha akaanza kutafuta usingizi wake. Turudi kwa Bwana Mashaka. Siku hiyo Bwana Mashaka alichelewa kidogo kuamka. Hiyo ni kutokana na usiku wa jana kusherehekea akiwa na mke wake, wakikumbushana mengi ya kimili ambayo walikuwa wameyakosa kwa kitambo. Hata alipoamka bado alikuwa juu ya kitanda huku akiupa sifa mbalimbali usiku wa jana. Baada ya kukaa sana juu ya kitanda, hivi sasa aliamua kuamka na kuelekea moja kwa moja msalani. Alipotoka huko alifanya hatua zote za kusafisha mwili wake. Wakati akifanya yote hayo, tayari mkewe alikuwa ameshaamka zamani, wakati huo alikuwa akifanya kazi nyingine za asubuhi, bila kusahau upishi, kwani jiko kwa ajili ya kupikia aliletewa siku iliyopita na mume wake pindi aliporudi kutoka mahangaikoni. Baada ya Mashaka kumaliza vyote alivyokuwa akivifanya, tayari alikuta mkewe ameshamaliza upishi wa chai. Akakaribishwa chai na kunywa. Baada ya hapo aliaga moja kwa moja akaianza safari ya kuelekea mjini ambako ndiko biashara zake za uuzaji wa kuku alipozianzishia. Hata daladala ilipomtua nje kidogo ya soko kuu, baada ya kumaliza kulipia, aliamua kuelekea moja kwa moja hadi ndani ya soko. Alipofika kazini, alianza harakati zote za kufanya mambo yote yaliyohusiana na kazi yake. Wateja waliendelea kumiminika na kumfuata yeye kutokana na jinsi alivyokuwa na wajali kwa kauli zilizohifadhi maneno matamu kama sukari, kitendo kilichoanza kuwakera wenzie waliokuwa karibu naye wakifanya naye biashara moja. Kwa kuwa yeye ni mzoefu wa biashara ile, aligundua jambo hilo, lakini hakutaka kujali maana alitambua mambo kama hayo hayaepukiki hata kidogo. Saa 9 alasiri kiu kikamsumbua koromeo lake ipasavyo, huku njaa ikiliadhibu tumbo lake kana kwamba alitoka nyumbani kwake bila kupata chai nzito kutoka kwa mkewe. Ilibidi avumilie kwani wateja bado alikuwa nao, lakini baada ya muda kidogo aliamua kutoka kwa ajili ya kuyatafuta magenge ya chakula ambayo angeweza kumtatulia shida ya tumbo lake. Alipofika magengeni alitafuta genge moja na kuagiza chakula. Wakati akiwa nje ananawa, mara akajikuta akisimuka mwili wake mzima. Ni baada ya kuitazama sura ambayo hakuwa ametarajia kuiona. Haikuwa sura nyingine bali ni ya yule mtoto aliyewahi kumkaba na kumpora pesa ambazo zilimfanya apate mtaji na kuyaokoa maisha ya mkewe. Ingawa alijua yule mtoto hakumuona siku ile, lakini bado aliona haya. Ajabu, mtoto yule naye alikuwa akionekana kulifuata genge hilo hilo. Hata hivyo alijui. Mashaka alisema, kisha akaingia ndani ya genge na kukaa, kisha akaanza kupata chakula alichohitaji. Wakati akipata chakula, mtoto yule kwa jina la Maduhu naye aliingia na kuketi mkabala na sehemu aliyokuwa amekaa Mashaka. Amani ikamponyoka, akajikuta hali kwa raha kabisa. Mpaka mtoto Maduhu anamaliza kupata chakula chake, bado Mashaka alikuwa hajamaliza cha kwake. Maduhu akatoka ndani ya genge lile na kulipia kiasi cha pesa alichokuwa anadaiwa, kisha akaanza safari ya kuondoka eneo lile. Hapo kidogo Mashaka akajikuta akipumua kwa amani. Wakati hata kabla Maduhu hajafika mbali kutoka eneo lile, mabwana wawili waliweza kumuona na kumtambua. Ni yeye aliyemuibia mmoja kati yao saa ya mkononi kipindi alipotoka kununua siku mbili zilizopita. Hawakutaka kumchelewesha, baada tu ya kumuona hapo hapo wakapiga mwano. Mtume, wananchi wenye hasira kali, wenye kujua uchungu wa kuibiwa, wale ambao walisha hapa katika maisha yao watakuwa radhi kuhakikisha wanawaondoa wote wenye kuiba vya watu ndani ya dunia hii. Walimfuata kijana yule huku akiwa ameshikilia vya kushikiliwa na visivyo vya kushikiliwa, huku wengine kutokana na hamu ya kupiga mwizi wakajikuta hata wakisahau kushikilia vifaa vyovyote. Badala yake walijikuta wakienda hivyo hivyo na ngumi zao. Hata alipomfikia mtoto yule ambaye yeye aliposikia neno mwizi hakuuliza na kuanza kukimbia, hakumtaka maelezo. Hakuna hata mmoja aliyehurumia umri wa mtoto yule mdogo. Waliompata walimpa kipigo cha haja, kipigo ambacho hupigwa mbwa asiye na kwao, mbwa mwenye kurandaranda mtaani kila muda. Ndani ya dakika moja tayari mtoto yule alikuwa chini, huku damu zikimchuruzika maeneo mbalimbali ya mwili wake, akijililia tu. Lakini hiyo isiwe sababu ya yeye kuachwa na watu wale wenye hasira kali. Sauti zile ziliweza kupenya hadi ndani ya ngoma za masikio ya mlaji mmoja kwa jina la Mashaka, aliyekuwa gengeni akiendelea kushughulikia chakula. Hakuzijali sauti zile, kwani ndani ya jiji hilo kubwa ni jambo la kawaida mtu ama watu kuibiwa na kukamata mwizi kisha kupiga hadi kuua endapo nafasi hiyo itapatikana. Hata hivyo alimaliza chakula chake vyema na hivi sasa alilipa gengeni kisha kuanza kuondoka zake. Alipofika eneo la tukio hakutamani walau kwenda kumtazama mwizi yule aliyekuwa akipigwa, kwani endapo angeenda kwa ajili ya hiyo bila shaka naye angetaka kumpiga tu. Cha kushangaza, moyo ulimtuma aende walau kumtazama mwizi yule ambaye alitarajiwa kuacha uhai wake muda mfupi ujao kutokana na kipigo alichoendelea kukipata kutoka kwa raia. Alipofika alisukumana na mabwana waliokuwa wamemzunguka eneo lile, kisha akafanikiwa kumuona mwizi yule. Kwa mara nyingine mwili wake ulimsisimuka baada ya kumuona mtoto aliyekuwa amevalia mavazi kama yale ya yule aliyekuwa naye. Tofauti ilikuwa ni kwamba yule mtoto aliyekuwa naye yeye hakuwa na damu mwilini, ila huyu aliyepo hapa chini huku akipata kipigo, yeye alikuwa na damu nyingi mwilini mwake. Moyo wa kutamani kumsaidia mtoto yule ukamwijia, maana aliamini hata kipigo anachokipata mtoto yule kilifaa kipate yeye, kwani ndiye msababishaji wa maisha ya namna ile kwa mtoto yule.
Akawaza mbinu gani aitumie ili kuwashawishi raia waweze kumwacha mtoto yule. Akiwa katika hali ya kuumiza kichwa, ndipo hapo wazo kuu lilipoichukua akili yake. Oya jamani, polisi wanakuja, tukimbieni tusije tukakamatwa. Aliropoka, sauti yake ilisikika, na hivi sasa raia walimsahau mwizi wao na kuanza kukimbia. Ndani ya sekunde kadhaa eneo lile lilibaki jeupe, halina mtu isipokuwa Mashaka pekee. Hapo akawa amefanikisha adhma yake, akawaza ni nini afanye kwa mtoto huyo ambaye alikuwa amepigwa sana. Hakuona mtu yoyote alionyesha kumjali, hivyo akaamua kulisimamia lile jambo zima yeye mwenyewe. Tukutane sehemu ya 13 kuweza kujua nini Mashaka alifanya baada ya kufanikisha kuwaondoa wapigaji wale wenye hasira kali walioendelea kuuadhibu mwili ule wa mtoto mdogo aliyetambulika kwa jina la Mwizi wakati huo. Alifanya nini? Je, ndio wakati atakaotumia kulipa fadhila kwa alichomtendea mtoto yule? Sijui. Sana sana tukutane sehemu ya 13 ya simulizi kuweza kujua zaidi. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix,
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu yako.